Huu ni wakati bado alfajiri kabisa na mapema, nimekutana na mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa maeneo ya studio za PAA TV Media. Ngoja sasa nisogee ili tupate mawili matatu. Anafanyaje studio hapa? Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana asifiwe sana.
Amina. Kwa majina yako unaitwa nani?
Anaitwa Emmanuel Mwaitege.
Naona asubuhi asubuhi umetoka maeneo ya studio hapa kwa studio za PAA TV.
Unajua ndugu mwandishi wa habari, ni kweli nimetoka katika studio za PAA TV kwa sababu nina nyimbo yangu mpya ambayo inakwenda kumnadi diwani wa Chama cha Mapinduzi aliyoko mkoa wa Manyara, anaitwa David Masai. Nampenda sana David Masai na ni mchungaji pia. Ndio maana nimeamua kuchukua hili jukumu la kumnadi kutokana na kazi alizozifanya kwenye kata yake. Amekuwa ni mfano wa kuigwa na pia ametekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Okay, tutarajie kitu gani katika hiyo nyimbo? Labda kuna maudhui umetarajia kuyafanya labda kupitia yeye pia.
Na Watanzania wanaonitazama hivi sasa watarajie kwamba ndani ya wiki hii nyimbo mpya hiyo itatoka, inayokwenda kumnadi diwani wetu David Masai. Kwa kweli nimekuwa na mashabiki wengi sana wa nyimbo zangu za Injili na za chama pia cha Mapinduzi. Kwa hiyo nimeona ni vyema ninyanyuke pia kuongea na vyombo vya habari kutokana na utendaji wake wa kazi. Ni mtu mnyenyekevu, mtu aliyetulia, ni mtu mwenye hofu ya Mungu, ni mtu mtendaji katika chama. Ukiona mtu ni mnyenyekevu kwa Mungu, pia ni mchungaji yule. Ni mchungaji pia ni diwani. Kwa hiyo ni mnyenyekevu sana. Kwa hiyo ndio maana nimeamua siku ya leo nivifuate vyombo vya habari kuvielezea ya kwamba wiki hii wimbo wake unatoka na wataupata kupitia Pa Media, yani PAA TV.
Yes. Hiyo nyimbo inakwenda kwa jina gani? Ikitoka tu waidake hewani.
Inakwenda kwa jina Tuna Imani na David Masai. Tuna imani naye na David Masai 2025 tunakwenda na David Masai.
Au sio? Basi tunashukuru sana mpenzi mtazamaji wa PAA TV Media. Huyu hapa ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na pia ni mwimbaji wa nyimbo za chama au CCM. Basi uwe na wakati mwema. Mungu akubariki sana.
Asante sana.